Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa First Online? Ni wakati mwingine tutakuja kupeana taarifa zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Diamondplatnumz ambaye leo ameweza kuwa surprise mashabiki zake kwa kutoa ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina Kamata. Ngoma kikweli ni ngoma makini sana, ngoma ambayo inavutia, inasikilizika, inachezeka. Unajua Diamond anasema kwamba ni msanii ambaye hana shughuli ndogo. Kwa hiyo Diamond ameweza kuingia studio na kuachia kitu kipya. Sisi tunaona wasanii wameamua, tukijana tukiangalia Alikiba naye aliweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Saruti, naye pia Diamond ameamua kujibu, amekuja na ngoma mpya kabisa inaitwa Kamata. Naona ameshapandisha YouTube mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, ina watazamaji, wasikilizaji, kwa sababu ni lyrics, lakini by the way ina wasikilizaji kama 90,000, lakini sasa sijajua baadaye itakuwa na watu wangapi. Ina spidi nzuri sana, ndani ya masaa mawili watu 90,000, manake iko vizuri sana. Hem, tusikize kionjo kwanza cha ngoma hii, alafu tuendelee tuone maoni ya watu wamesema nini.
Tegeta Tabata, fanya unaifatata, sambusi kakata amego.
Hicho ndo kionjo cha ngoma ya Diamondplatnumz. Sasa kuna watu wamekuja kwa maoni ya watu yakawa ni mengi sana hapa. Hapa kwanza kwamba mimi shabiki wa Mondi, ila hii ngoma ametuangusha sana, kwa maana yake hajaikubali. Huyu anasema kwamba hii ngoma ni moto. Huyu anasema kwamba huyu dada inabidi akaangalia akaunti ya aweze kujifunza jinsi ya kucheza. Huyu anasema kwamba BT lazima ashinde Diamondplatnumz. Kwa hapa anasema kwamba Diamond wewe ni moto. Huyu anasema kwamba toeni ile isiyo official jamani, hii ngoma sijaikubali kihivyo. Huyu anasema kwamba Simba baba lao. Huyu anasema kwamba nakubali sana mwamba, wewe ni noma sana. Huyu anasema kwamba mbona Audiomack haipo? Wanaulizia sasa mbona kwenye Audiomack hamna, kwa watu wanatamani kula kwa stream vitu kama vile. Huyu anasema kwamba piga kazi Tandale, hiyo ni ngoma ya kwetu kali sana. Huyu anasema kwamba wacha kazi iendelee Simba, wewe ni mwamba. Huyu anasema kwamba mzee baba, najua wewe ni memba wa Usafini, naomba ufikishie hii ngoma, kiukweli ni bora asingetoa, ni ya kawaida sana, maana sisi tulitegemea ngoma kali tofauti na hii. Kwa Diamond kidogo hapa umetuangusha, mashabiki zako tunasema hii ngoma hujaitendea haki. Unaonekana kuna mashabiki hawajapenda, wanataka vibe fulani hivi la kuchezeka ngoma moja makini. Kwa hiyo Diamond bana, kama unasikiliza mashabiki zako inabidi wacheke kitu kingine tena, uweze kuwaziba midomo watu kwamba hii ngoma inaonekana sio kali. Wengine wanasema kwamba ni ya kawaida, lakini mimi nimesikiliza ngoma kiukweli nimeipenda, ni nzuri, iko fresh kwa upande wangu, lakini kila mtu anajua waga na mtazamo wake. Kuna watu ambao wanasema kwamba sio nzuri, hawajaipenda. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii swala la ngoma mpya ya Diamondplatnumz? Unaweza kushusha comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mwenyezi akijalia.